Nianze na Frenki sababu una haraka kidogo. Hongera kwa matokeo kaka.
Hongera na wewe kwa sababu Yanga anavyoshinda na nchi nayo imeshinda.
Yaani na mimi najumuika tena kaka.
Kwa sababu ukisikia timu ya wananchi maana yake ni mwananchi. Ukisikia timu ya wanyama utakuwa upande wa pili, upande wa wanyama. Kwa hiyo mimi ninapokukaribisha wewe maana yake kwamba wewe ni mwananchi mwenzangu, karibu na wewe kwa sababu umeiona burudani ambayo kiukweli uwanja wa KMC sasa hivi nyasi zao zote zinaishukuru Yanga Afrika kwa sababu nyasi zinatengenezwa ili ziguswe blaza, nyasi zinatengenezwa ili zitumike. Nataka nirudie tena. Sisi ndo tunaamua nani wa kufunga triki uwanja wa KMC.
Yaani Young Africans.
Sisi ndo tunaamua triki zinaendaje uwanja wa KMC. Kama uamini waulize wenye uwanja, Yanga ikicheza wanafurahi au wananuna?
Hii gusa achia twende kwao imegoma kuiweka Young Africans kileleni kwa maana ya dura kwanza mechi 15, namna ambavyo unatazama mbio za ligi kuu soka Tanzania bara kwa watani wako ambao hivi sasa wapo kileleni, unalipi la kuzungumza? Tafsiri yake unaiona vipi kwenye ushindani huu?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ndio giant wa ligi hii. Alafu tukienda kwenye ligi hii kuna giant tena, tunaye mchezaji giant wa ligi hii ambaye yuko Young Africans ambaye ni Clatous Chota Chama. Ndio hivyo, ukijumlisha hizo package mbili, Young Africans, Chama, tunaweza tukasema huu ubingwa sisi ndio tunaamua uende wapi au ubaki Young Africans. Sisi ndio tukiamua. Ukiona ubingwa umetoka Young Africa, sisi ndio tumeamua. Mashabiki wa Yanga wameamua, viongozi wa Yanga wameamua, wachezaji wa Yanga wameamua kwamba huu ubingwa bwana tunaupeleka Singida au tunaupeleka Namungo, sisi ndio tunaamua. Lakini kama tunauhitaji ubingwa huu, hakuna timu ya kutuzuia hapa Tanzania kwa sababu tunajua password zake, kwa sababu sisi ndio wakongwe wa ligi hii.
Hamuioni timu ya kuizuia ya kuwazuia, lakini unaona namna ambavyo ushindani umekuwa hivi sasa.
No, na ndio maana hivyo mfano wewe unavyoona Yanga Jumamosi ana mechi kubwa. Wewe unavyoona hawa tungewafanyaje? Lazima ingetokea tu kwa sababu hii silaha zote tulizowaonyesha hawa sio kwamba nguvu yao ndio ilikuwa ni hii. Sisi tunataka tumuonyeshe Mazembe. Yaani TP Mazembe. Nyie Mazembe, nyie, narudia tena, nyie Mazembe, nyie ni wazembe.
Yaani hizi ni salamu.
Kuna wazembe alafu nyie ni wazembe. Mtatuambia sare mlipataje pale kwenu Jumamosi hapa.
Yaani maswali mnauliza mwezi wa kwanza.
Narudia tena, hii mechi ya leo ilikuwa ni nguvu, hatukuwa ni balance, mazungumzo, mazingira kwa ajili ya TP Mazembe. Na niwaambie sasa hivi wakongomani wote na uhakika ambao wanaipenda Yanga, hawapendi Yanga, wote wako kwenye TV vibanda umiza wanaangalia Yanga ya aina gani. Na mimi niwaambie tu, aliyesawazisha goli leo hajafunga. Kwa hiyo ana hasira. Jumamosi kazi wanayo.
Niambie Pacome, mtazamaji.
Huyu Pacome kwa career ninavyoiona mimi miaka 25 kwenye football, mimi na uhakika kabisa hakuna shabiki wa mpira, hakuna mwanachama wa mpira ambaye hataomba Mwenyezi Mungu Pacome acheze timu yake kwa sababu haina ya uchezaji wake. Ukikutana na Pacome barabarani unaweza kusema la, huyu ni mtu aina gani? Sasa kwenye pitch kwa sababu ndo kazi yake. Mimi niwaambie tu kiukweli, kama sio bahati ya Young Africa, Pacome angekuwa sasa hivi ameshaisaidia Manchester, sasa hivi iko nafasi ya pili au nafasi ya kwanza. Mimi nakwambia ukweli, kama kweli angegoogle vizuri.
Ishukuriwe Yanga au ushukuriwe uwanja wa KMC? Hat-trick sasa inaonekana.
Yaani Yanga wanawapeleka sehemu kiwanja ambacho kiko salama, hakina mauzauza, kiwanja ambacho kiko fresh kabisa. Yaani Yanga unaweza ukashangaa mechi moja akaondoka na goli 9 au 7. Ni kwa sababu tu tunaogopa kwamba ukifunga goli 6, 7, 8 kuna timu zingine zitagoma kucheza hapa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba kwa sasa hivi wanao enjoy hii mechi hapa ni uwanja, yani timu ya KMC wana enjoy, viongozi wa KMC wana enjoy na uwanja una enjoy kwa sababu nilikuwa naongea na meneja wa uwanja hapa. Anasema anatamani hata Yanga Princess wao wanafanya vitu kama hivi. Na mimi nishaongea na rais wa klabu ya Yanga kwamba nao Yanga Princess wao wanafanya vitu vizuri. Kwa sababu ukiangalia tunachokitafuta sisi sasa hivi, haya yote ambayo yako nyuma yetu, hebu angalia sasa hivi mtani wangu sasa hivi anahangaika, anahaha atafute ubingwa ambao ameupoteza muda mrefu.
Eh bana Frank, wewe ni mkongo kwenye eneo la uzungumzaji, umekuwepo kwa muda mrefu. Tumpe nafasi pia Nassoro ukiendelea kusalia hapo hapo. Tusikie namna ambavyo katazama mchezo wa leo. Bana hongera 5G kwa muda mrefu uliimisi 5G.
Mimi namwacha mwanangu, mimi namwacha tu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Ukisema tuna miss 5G, Jafet tunaivunjia heshima Yanga Afrika.
Yaani mliimisi 5G muda mrefu kidogo haikupatikana.
Ukisema unaivunjia heshima Yanga Afrika kwa sababu hii mechi ya tatu mfululizo watu wanapigwa bao nyingi.
Haijawa 5G, mmeishia 4 3 kurudi chini.
Umeelewa? Hii ni swala la kawaida. Hili ni swala la kawaida. Sisi katika presha ya kushinda goli moja moja huko sisi tushaondoka. Na madhara ya kushinda goli moja moja mbele watakuja kuyaona.
Baki wao tu wale.
Sawa. Hii hata sisi kipindi tunashinda goli moja moja tulisema cha muhimu alama tatu. Baadaye tukaja kulia. Kabisa. Susha leo Na wao kama muhimu alama tatu tunakuja kuonana. Ila uwanja wa KMC, uwanja wa nyumbani wa Yanga Afrika.
Yaani mmeshaona pazuri hapa.
Sasa ulivyotokea sisi tuje KMC, nani kapiga goli moja Jafet?
Zimeanza tatu ikaja nne sasa hivi hapa.
Uwanja huu hauweki mauzauza kwa sababu pembeni yake tuna kanisa. Si ushaelewa? Kuna makanisa sio matatu hapa sio manne. Kwa maana mambo hakuna kama ya Azamu.
Mechi ya kwanza katika uwanja huu kabla ya kufunga duru hili la kwanza, tunamzungumzia mwana wa mfalme alifunga hat-trick, lakini leo pia mechi ya mwisho duru ya kwanza hii leo mechi 15 kwa Young Africans inapatikana nyingine. Lipi mnaloliona kama dira ya kuelekea duru la pili?
Labda nikwambie kitu kimoja Jafet. Timu yetu si iliumba. Baada ya kuyumba timu imerudi kwenye reli. Na Jafet, hii kila siku napenda kuiongea. Na leo naiongea tena. Mechi za kufungwa Yanga Afrika zishakwisha. Yaani mechi za kufungwa Yanga Afrika zishakwisha.
Jana Simba kacheza na Singida. Dua za walio wengi na kelele za mitandaoni zilikuwa zikisikika kwamba haichezi timu moja tu, kuna wasaidizi ambao ni ninyi watu wa Young Africans. Unalipi kwenye hilo?
Jafet, labda nikuambie kitu kimoja. Kwa sisi watu wa Yanga, sisi watu wa Yanga hatuwezi kucheza mechi za Simba. Kwa sababu sisi wenyewe Simba tunamuweza, kwani tukacheza mechi zake? Na sisi Jafet, pointi tatu zetu za ubingwa anazo Simba. Iwe na kurudia tena, pointi tatu zetu sisi za ubingwa anazo Simba.
Kauli iko pale pale.
Iwe mvua iwe jua, lazima si pointi tatu anazo yeye.
Utataka utatoa, utaki utatoa.
Lazima.
Muda huo pia wenyewe wanakuambia wanajenga, ila wanamfukuza mwizi kimya kimya, nafasi ya kwanza wameikamata wenyewe.
Huwezi kujenga, huwezi ukajenga. Sawa, unaenda kuangalia timu yako ukitoka vidonda vya tumbo vinauma.
Ndio Simba walipofikia.
Mashabiki wa Simba sasa hivi hawana, wanaishi kwa matumaini.
Kwa nini?
Wanaishi kwa matumaini. Mashabiki wa Simba akikaa kwenye viti kuangalia mpira, matako yanashika moto mpaka mechi ishe.
Ndio huko walikofikia.
Hauoni? Hata jana kila mtu anajisogeza hivi. Sawa? Ngome itachomolewa, ichomolewi, itachomolewa, ichomolewi. Ikiisha wanafurahi. Mashabiki wa Yanga wanaenjoy soka. Kuenjoy soka hivi unaona. Kipindi cha kwanza mtu kachukua chuma, watu wanaenda pembeni, wanakunywa maji, wanakunywa juisi, wanakuja tena kipindi cha pili mtu anakula chuma, watu wanaenjoy soka.
Jumla ya mechi 7 toka ameingia Young Africans, ukiweka 3 za klabu bingwa, weka 4 za upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, mechi 5, jumla mechi 8 kumradhi. Mechi zake zote za ndani amepata ushindi wa matokeo ya alama 3. Amepoteza huko klabu bingwa lakini kaokota alama 1. Dira sasa kuelekea kwa TP Englebert Mazembe. Unatazamaje?
Kwanza nikuambie kitu kimoja Jeffrey. Sisi mechi ya TP Mazembe tunaitaka kuliko kitu chochote. Mazembe tunataka wanakuja uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna maswali tunataka tuwaulize. Mazembe walipataje sare? Hao uwanja wanakuja Benjamin William Mkapa tunawauliza walipataje sare?
Yaani 2025 anakwenda kuwajibu TP Mazembe.
Na niliwahi kukuambia Jafet, sisi katika makundi yaliyopangwa, alipopangwa Mazembe sisi tulifurahia. Na siku ya kwanza uliniuliza kwa nini nimefurahi. Nikakwambiaje sisi pointi zetu nyingi katika timu zote zilizoingia hapo tunaenda kuchukua kwa Mazembe. Na hii utakuja kuona tumetoa suluhu kwao, hapa anakuja kufa. Sisi tunachukua alama nyingi kwake.
Emo waage wananchi, mwaka unaelekea ukingoni.
Kuwaaga kwangu mimi. Na hapa salamu wachambuzi waendelee kumchambua mwalimu wetu kama kule alikuwa kashinda hajashinda mechi.
Kwa hiyo salamu tena kwa wachambuzi.
Salamu kwa wachambuzi kwa sababu sasa hivi sisikii anadiskasiwa mwalimu.
Akimya.
Sasa hivi sisikii. Maana alikuwa anaambia mwalimu hajawahi kushinda huko, mwalimu sijui ana uzoefu, mwalimu sijui katoka timu mbovu. Sasa hivi zungumzi, tunataka mzungumze, tunataka waendelee kuzungumza kama wanavyozungumza, kwa sababu Jafeti kuna siku niliwahi kuongea nikasema Yanga kanuni yake anachukua mwalimu asiyojulikana. Akija Yanga Afrika anajulikana. Leo kocha mnamuona, akija kufukuzwa na Yanga Afrika mtasema kocha bora.
Anatengeneza CV.